Leo katika michezo katika Sabini TV tutabanaisha kuhusu matokeo ya ligi kuu ya Tanzania bara yaliyochezwa katika siku ya Jumamosi ya leo tarehe 29 mwezi wa pili 2020. Mchezo ambao nitakuletea ni mchezo ambao ulichezwa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kati ya Yanga na Alliance ya mjini Mwanza. Hata hivyo, timu ya Yanga waliweza kupata ushindi wa goli 2-0, goli ambazo zilifungwa na Ditram Nchimbi ambazo walipokea pasi nzuri kutoka kwa Morrison. So this time nipo hapa kama mchambuzi wako wa masuala ya sports. Hivyo basi usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele kwa taarifa kemkem za kimichezo za ndani na nje ya nchi ya Tanzania. E bwana, katika mchezo wa Yanga dhidi ya Alliance, timu ya Yanga waliweza kurudi katika baadhi ya wachezaji wao kama Faisal Salum Toto Mzanzibari huyu ambaye ni midfielder ambaye ni aina kama ya Andres Iniesta ambaye akiwa uwanjani anakuwa na composure, anakuwa ana papala na hata mara nyingi pasi zake anazopiga apigi mara nyingi back pass. Pasi ambazo anazopiga ni zile forward pass ambao mara nyingi kwa sababu leo Niyonzima alikuwepo na Bernard Morrison alikuwepo, Feitoto alikuwa ana advantage kubwa sana ya kuweza kupata mipira mingi na kuipiga kwa watu ambao wanaweza kuihold hiyo mipira. Kwa hiyo Faisal Toto aliweza kuwa ni ongezo jipya sana katika timu ya Yanga na hiyo kupelekea Yanga kuweza kupata ushindi. Bernard Morrison katika michezo ambayo amecheza tangu asajiliwe katika dirisha dogo la Januari, ameweza kucheza mechi tatu mpaka sasa, ameasisti mara tatu na akiwa na goli moja, maana leo ameasisti. Bernard Morrison ni mchezaji ambaye mimi kiukweli navutiwa naye kwa sababu unapoongelea mchezo wa mpira wa miguu, kama tutakumbuka katika huko barani Ulaya, aina ya mchezaji wa mwenye asili ya Kibrazil Ronaldinho Gaucho, na alikuwa ni aina ya mchezaji ambaye anataka kuona kwamba watazamaji wa mpira wa miguu au watu ambao wanafuatilia kwenye njia ya TV waone kwamba mpira ni mchezo wa burudani. Na hata David Morrison akiwa anacheza, Bernard Morrison anatugia burudani ambayo sisi kama tunafuatilia mpira tuna enjoy. Kwa Bernard Morrison leo sio tu ameweza kutugia furaha pale uwanjani, pia ameweza kuassist kufanya timu iweze kupata ushindi. Na hata katika goli la kwanza aliweza kupiga cross ambayo Ditram Nchimbi alikutana nao na akaweka kimiani kwa kutumia kichwa chake. Bwana, Yanga leo ilicheza ikiwa na wachezaji ambao waliweza kujituma sana katika safu ya ulinzi ya Yanga ambayo ilikuwa inaongozwa na Ali Mtoi ambaye ni mchezaji ambaye aliweza kujituma sana siku ya leo. Kwa Yanga wameweza kupata na clean sheet katika siku ya leo. Kwa tunaweza kusema Nchimbi na wakina Haruna Niyonzima na kina Bernard Morrison, Nchimbi na Haruna Niyonzima wameweza kufanya kazi kubwa sana katika eneo la midfield la kuweza kufanya compacting na kufanya defensing kuwa imeweza cool na kurecover mipira mingi sana. Kiukweli tunapomwongelea mtu kama Morrison katika timu ya Yanga ni mchezaji ambaye mimi naamini kama timu ya Yanga itakuwa makini kuweza kumtumia vizuri, kumpasia mipira katika eneo third party ya uwanja dhidi ya mpinzani, nadhani Yanga watakuwa na faida kubwa sana ya kuweza kumuattack mpinzani, kwa sababu uwepo wa Haruna Niyonzima, kama wataamua wacheze 4 4 2 4 2, itakuwa ni rahisi kwa wao kuweza kuwatumia midfielder zao wao akina Niyonzima, akina Morrison kuweza kucheza vizuri. Balama Mapinduzi naye alikuwa kwenye kiwango kizuri sana leo, ambao aliweza kuwa anapandisha timu mara kwa mara. Pia na zisifu beki za kushoto na kulia za Yanga zilikuwa zikipata mipira zikiwa zimetulia na kuanzisha mashambulizi. Hivyo leo kama uliweza kumuona Haruna Niyonzima aliweza kuwa akitembea free, na hata alipokuwa akipata mpira anajua mpira anaupeleka wapi. Katika kipindi cha kwanza kama tulivyoona, ilikuwa ni mpira ambao timu ya Yanga imepossess muda wote na imedominate na ilicheza pasi ambazo kila mtu alikuwa anasema kwa nini hakuna creativity, yani hakuna ubunifu. Alipofika katika nusu ya mpinzani tulikuwa tunahitaji kuona kwamba wakina Morrison, wakina Haruna Niyonzima wanafanya kutoa pasi za hatari, kupiga pasi behind the wall, yani nyuma ya ukuta wa mpinzani. Na kama tutaweza kutumia vizuri aina hii ya midfielders ambazo Yanga wanazo au timu ambazo zingine zinazo midfielder aina kina Morrison na kina Haruna Niyonzima kuweza kucheza mpira kwa sababu wa kutengeneza nafasi na kuwaruhusu striker zako washinde. Matokeo ambayo leo yameweza kupatikana katika mechi mbalimbali ambazo zimepigwa leo katika ligi kuu ya VPL ni kati ya JKT Tanzania ambayo ilichezwa saa 10 dhidi ya Azam. Timu ya JKT Tanzania iliweza kufungwa goli 1-0, goli ambalo lilifungwa dakika 90.
na Azam. Kwa hiyo pia mechi nyingine ambayo ilichezwa mjini Shinyanga ni Mwadui FC ambayo ilicheza na Coastal Union. Coastal Union alikuwa na matokeo mazuri sana katika mechi zilizopita ambazo aliweza kumfunga Azam na akaweza kusuluhu na Yanga Africans. Kwa hiyo Coastal this time na pia alienda kupata matokeo kama sikosei Namungo. So Coastal alikuwa na kiwango kizuri sana ambacho amekionyesha, lakini leo ameweza kufungwa. Ndio mpira. Kwa mpira ni mchezo ambao unapopata matokeo na ni rahisi pia nao kupoteza. Pia mechi nyingine ilikuwa ni kati ya Kagera FC na timu ya Tanzania Prison ambao hawa ni Tanzania Prison ni wajerajera. Kwa Kagera wakaweza kupata sare ya 1-1 katika uwanja wa nyumbani. Biashara United na Mbeya City. Biashara, kumbuka katika mechi iliyoisha walifungwa na Simba Sport katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Kwa leo wameweza kupata ushindi wa goli 1 na kuzidi kuwapeleka chini huko Mbeya City. Timu ya Mtibwa Sugar ambayo haikuwa na matokeo mazuri imeweza kupata ushindi, na baadaye timu ya Yanga wakaweza kumaliza jioni na kupata ushindi wa goli 2-0. Katika msimamo wa ligi kuu nchini Tanzania ni kama inavyoonyeshwa hapo, timu ya Simba Sport Club ikiwa inaongoza ligi kwa pointi 62 na ikiwa imecheza mechi 24, wao watakuwa wakicheza siku ya Jumapili saa 2 katika uwanja wa Taifa usiku. Pia Azam FC wako nafasi ya pili, Simba kwa nafasi ya kwanza na Mungu wako nafasi ya tatu na alama zao 46. Yanga ambao wameshinda mchezo wao wako nafasi ya 4 na alama zao 44, na Polisi Tanzania wakiwa wako nafasi ya sita. Coastal Union wako nafasi ya sita, Kagera Sugar, JKT wako nafasi ya 8, Biashara United wako nafasi ya 9, Ruvu Shooting, Tanzania Prison, Lipuli FC. Kumbuka Ruvu Shooting imepata matokeo leo ya kuwafunga magoli mawili wameshinda. Tanzania Prison, Lipuli Alliance, Mtibwa Sugar, Ndanda, Mwadui, Mbeya City na Mbao FC, KMC na Singida United. Katika timu nne za chini ambao ni Mbeya City, Mbao na KCMC na Singida United ambao wanagombania kutoshuka daraja. Kama tunavyoona Singida United wana pointi zao 12, KMC wana pointi 21 na Mbao FC wana pointi 22. Kwa hiyo kama KCMC kesho wanaweza wakapata matokeo watakuwa na pointi 24 ambao watasogea mpaka nafasi ya 18 kuweza kumshusha Mbao katika, na atakuwa sawa na Mbeya City ki pointi. Kwa hiyo kuna vita kubwa sana ambayo inafanyika huku chini kuweza kuona nani atapanda daraja, nani atashuka daraja, lakini hizi timu zingeweza kufanya vizuri na kujiandaa ili ziweze kupata matokeo kwa mechi zijazo. Hivyo timu ya Yanga imeweza kukata utapi wa kupata sare sare ambazo katika mechi nne zilizopita imeweza kupata sare nne. Kwa hiyo timu ya Yanga katika mchezo wa leo waliweza kutulia wakawa na composure, na ukiangalia hata yule Nchimbi goli alofunga la pili ni goli ambalo ni aina ya striker ambayo inabidi uwe naye mbele, kwamba anapoona beki wa timu pinzani amefanya kosa ni striker ambayo unaweza kuconvert mpira kuwa goli, na aina hiyo ya striker katika nchi zetu za Kiafrika wanakuwa ni wachache. Hii ni Sabini TV, usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Tafadhali bonyeza alama subscribe iliko chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea.